Niko na swali nyingine.
Yes.
Juzi tumeona Wamatangi ameweza kupatwa na ajali mbaya sana.
Aha.
Yaani hapa tunazungumzia biashara ambazo alianza miaka iliyopita.
Yes.
Unaona? Na watu wanahisi mbona hizi vitu zinamfuata? Kama tunavyojua Wamatangi ni mtu ambaye anaanzisha shule, kesho zinabomolewa.
Yeah.
Akianza kitu akiendagi kwao, rais akienda kwao Kiambu, unakuta hata hapewi nafasi ya kuongea. Vipi inakuwa anaingiliwa sana hivi?
You know this is a political game, eh? And politics ni field ingine tofauti sana. So whatever is happening to Wamatangi, Wamatangi naweza sema ni mtu anajipenda sana, ni mtu anapenda vitu zinaenda on his side. And that's why unapata hata si uliona hata Alice Wahome, ile siasa ilikuwa pale Thika, hiyo mambo ya AIPCA.
Yes, yeah,
So huyo jamaa hayuko straight, ajui kuweka mikakati yake straight. Ukiangalia hiyo kaunti ya Kiambu, watu wenye wameandikwa hapo wote ni wa Wamatangi, including the treasury, including the some ministries hapo Wamatangi amejiekea. So ana run one man show kwa hiyo kaunti. Lazima apate vita kama hizi ndo zimuoneshe jinsi ya kuishi katika political arena. Politics is a different game and Wamatangi ni ashukishe ego chini na ajue kwamba haezi shinda ile ng'ombe yenye inakula nyasi sahii. Angojee kidogo, na akizidi bado hatujamshtua. Naona wananchi wanapigapiga kelele, oh, mali imepotea. Wanasahau sio Wamatangi peke yake, hata huyo mwanasiasa mwenye anakuchochea uende utetee Wamatangi pia yeye amekaa kwa shamba ya wenyewe. So tunaanza tu kurudisha mali ya wananchi pole, na watu wote wezi tutadili nao.
Sasa maneno gani naweza mwambia Kimani?
Kimani Wamatangi naweza sema tu ajipe moyo, na kama anatamani kurudi kwa hiyo ofisi, ajue vile atafanya employment, number one, employment ya hiyo county.
Yes.
Number two, funds, finance sector ya hiyo county airun vizuri na position watu, asieke watu wake, aeke watu wanatumikia wananchi na kaunti ya Kiambu. Akijikumbuka sana vitu kama hizi zitampata mingi sana na hakuna kitu itakuwa amefanya hizo miaka 5.
Wewe unadhani nani yao walikuwa wametumwa kuvuruga hiyo biashara yake?
Kwa sasa siwezi jua, but I think it's a political fight.
Yes.
Yeah. So hii hatuwezi ongelea, tutaiwacha tu ikue kama ya Jirongo. Yeah.
Ikuwe kama ya Chirongo. Okay. Your few words kwa wananchi.
Mtu na kazi yake. Mtu anayesimama hapa, kazi inasimama hapa. Na ni two term. Whatever mwenye yako ni two term. Nyinyi watu wengine hapo pigeni kelele, pigeni kelele. Sisi tunajua ground vizuri na tunajua siri ya kupita kura. Siri ya kupita kura tunaijua vizuri kabisa, na ndio maana sisi sahii ndio serikali. So hiyo tu ndio naweza sema.
Haya, tukimalizia,